Hello babes, jamani, leo ninatimiza mwaka mmoja as a henna artist. Siku kama ya leo tarehe 15 mwezi wa 8 2023 nilijiunga darasa la kuchora henna, na leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 8 2024 nimeshakuwa mchoraji professional henna artist. Vipenzi vyangu, hivi unasikiaje ukisikia kitu kama hicho kwa mwenzio? Ni faraja, pia inatia moyo. Kwa hiyo nataka niwape historia kidogo jinsi nilivyojiunga na hili darasa. Halafu pia video ingine nitafanya maisha baada ya kutoka darasani, nilifanya kitu gani mpaka leo hii niko hapa. Haya vipenzi, kama mnavyoona hii kazi, nilikuwa nafanya kazi darasani na wenzangu. Hii ilikuwa ni mteja alikuja kuchora. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 9, mwezi mmoja baada ya kujiunga na darasa niliweza kumchora mteja kwa juhudi zangu nilizokuwa nazifanya. Japo inatisha sana, inafanyeje, unakuwa muoga kuchora mteja, unajua kabisa mtu anatoa pesa yake alafu unaogopa kumchora kitu kibaya. Nadhani wachoraji ambao wameshapitia hiki kitu wanaelewa. Kwa hiyo nilijikaza nikafanya hiyo kazi kwa nguvu zote, mteja akapenda, nilifurahi sana hiyo siku jamani. Kwa hiyo kama kitu nakipenda kipambanie. Pia changamoto kwenye kusoma henna ni umbali. Unaposoma ni mbali, muda, unatakiwa utenge muda. Kwa hiyo unapohitaji kitu, unataka kujifunza, tenga muda, umbali sio kitu. Mimi nilienda mbali na nikasoma, na leo niko hapa, nilijikaza. Kwa hiyo unahitaji ujikaze, ufanye kile unachokipenda. Video inayofuata nitaelezea maisha baada ya kutoka darasani, nilifanya vipi mpaka leo niko hapa.